Kumbuka mic.
Au utakuwa unaongea mimi
Okay. Oh. Yep. Esau.
Okay.
Okay, one more. Okay.
Sawa sawa sawa. Okay.
All right.
Oh. Sawa, tunaanza sasa, tunaanza sasa, tunaanza.
Okay. Aya, asante baba.
Poleni sana mzee wangu kwa msiba.
Asante, tayari tumeshapoa.
Naam, na tunaendelea kushukuru sana kwa ushirikiano ambao uliendelea kutupatia kwa muda wote huu ambao tumekuwa pamoja toka siku ile ya msiba, toka siku ile kifo kilitokea mpaka leo hii. Umekuwa sambamba sana na sisi watu wa Red Pro Record kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unatupatia taarifa za kuaminika hivi kwamba tuwatangazie watu vitu ambavyo vina uhakika ndani yake.
Bila shaka. Hiyo ni moja ya wazifa wangu.
Yeah. Naam. Yeah, kwa wale ambao walikuwa wanakusikiliza sana kwenye audio tena wakumbushe kwamba wewe unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Amishi Sha Umawilo Oncha mwana wa ng'ombe, na ni mwana wa Bondo na vele mlombochi wa MM Mbembe Mbondo ulimwengu Marekani.
Aha.
Nani leanwa Aida.
Okay. Asante sana mzee wangu kwa kutupatia muda wako.
Shukran.
Nimekuona umekuwa na sanitizer. Ili nimekuwa nikimuuliza kila mtu kwamba tunajipangaje na swala la usafi.
Meshak,
Wewe kama kiongozi unasimamiaje swala la usafi hapa kwenye msiba?
ni jambo ambalo ningetaka kwamba tutangazie watu wote na tuhakikishie kwamba sio tu watu ambao ni wa jamii yetu, lakini Marekani nzima na ulimwengu mzima, kwamba mimi kama kiongozi, si rahisi kupata sasa hivi kitu ambacho kinaitwa hand sanitizer kama ninachokionyesha, lakini tumejitahidi kadiri tuwezavyo.
Yeah.
Tunapokea watu zaidi ya 200 kwa siku au 500, lakini kati ya 200 na 500, lakini bado tunahakikisha kwamba chupa ya sanitizer, hand sanitizer ipo na inaweza kuhudumia watu zaidi kadiri tuwezavyo.
Okay.
Tunajua tuko wakati mgumu, lakini bado tunajikinga pia kwa chochote kile ambacho tupo.
Nilifikiria kwamba nitakuta watu 10 pekee kwenye msiba, lakini sijakuta wale watu 10, nimekuta zaidi ya watu 10. Mmekuwa mkifanya utaratibu gani? Mnakuwa hamwafukuzi hivi kwamba muendelee kuwa na watu 10?
Ni kweli kwa leo tuna, kulingana na maagizo ya serikali, ni ombi la serikali kwamba watu tusiwe zaidi ya watu 10 kwenye eneo moja. Lakini sisi kama sisi jamii ya Mbembe Mbondo kama tulivyo, si tu hapa Boise, lakini hapa kwa msiba huu tumejitahidi ya kwamba tutatii sheria na pia tutaendelea kufuata mila na desturi zetu. Kwa hiyo niseme shukran kwa sababu tumefanikisha. Mila ni kwamba mtu akifisha wote twende tukamuombolezee huyo mtu. Hiyo ni moja ya mila na desturi zetu, na hilo limetufanya kupokea watu zaidi ya 10 kulingana na maagizo ya serikali. Ni kwamba yeyote ambaye amesikia ujumbe huu tunamuomba na tunamkaribisha kwamba ahakikishe kwamba amekuja, na akija tunatumia taratibu za kuleta hand sanitizer, tunamwekea kwenye mikono wakati anaingia, na wakati wowote ambao akigusa kitu kingine tofauti hapa ndani, iwe kwenda kwenye choo au kingine, lazima akirudi atumie hand sanitizer. Tumia hand mama. Kwa hiyo hiyo ndo taratibu tulionayo, tuhakikishe kwamba kila mtu anatumia mkononi mwake hand sanitizer kwa kumsaidia.
Okay. Unakumbana na ugumu kwa wengine ambao labda wanakuwa wanakataa?
Ndio, ni jambo la kawaida. Si kila mtu anaelewa kwa wakati ule ule. Na hata napata huo ugumu, lakini pamoja na hiyo nashukuru kwa sababu bado jamii yote inaitikia kuweka mikono na kupokea hand sanitizer.
Kitu kingine ambacho nimekifurahia hapa ni kwa sababu licha kwa tuko wengi lakini tunajitenga tenga. Hatukai watu wote kwa wakati sehemu moja.
Tumekuwa na tunajitenga tenga wawili watatu nini, hawaikai wote kwa pamoja.
Ni moja ya mpango ambao tumeweka. Sijui kama kamera yako itaweza, labda
Yeah, inaone nimerekodi baadhi ya vitu pia.
ingeweza kuangalia jinsi tulivyowatenga.
Okay, hebu tuanze hapa.
Yaani tunawaweka watu kwenye vikundi, tumewatenga watu kwenye vikundi vya watu. Ukitazama pale, hao ni wakina mama ambao wanafanya upishi na tukiwahesabia hawazidi 10.
Hawa hapa ni wakina nani? Aha. Okay.
Na ukigeuka tunakuta jinsi ambavyo watu vikundi wapo, lakini wanaelewa vizuri utaratibu kwamba si zaidi ya 10.
Yeah.
Ukiendeleza hata watoto pia wanaiheshimu amri, hawachezi zaidi ya 10. Si kwamba tu tuna watoto hao wawili, hapana, tuna watoto wengi, lakini wote wanatii na kuheshimu amri.
Yeah. Yeah.
Sawa eh? Ukiona wakina dada kule nao pia wana marafiki wengi, lakini bado wamejitenga na kuhakikisha kwamba si zaidi ya 10. Kwa hiyo ni taratibu ambayo iliyopo na tunajitahidi kueneza na kutii. Tumepokea watu kulingana na mila na desturi, lakini pia tumeheshimu sheria jinsi inavyosema.
Okay. Twende sasa kwenye swala la mtoto. Oh, ulikuwepo kwenye kwenda kumuaga. Kuna yapi ambayo ungependa kushare na watu? Yapi ambayo yalikufurahisha na yapi ambayo labda yalikuhuzunisha? Kuna lolote lile ambalo ungependa kushare baada ya utaratibu ambao uliwekwa wa leo wa kwenda kumuaga mtoto, hasa sasa katika kipindi hiki cha haya matatizo ya corona?
Ni kipindi kigumu kwetu sisi kama wanafamilia.
Aha.
Nikiongea kwa niaba ya familia, kwa kweli ni kipindi kigumu kwetu.
Mhm.
Tuno realite chile uli eske akituta kecho mburu mukwe unambwira ebyo ya okay kesho ya autopsy.
Hmm? Bakyo ndabomko bakyo kabura asikubura wala ndani kama wala trauma wala wana
Kwa hiyo bino ale na
bana bashikyo cholanda landa
ite ano yalo kwamba nibo balanda tu ili bachotoro cha tusula, lakini jiwabo itawo batutatwiki
bakyo cholanda bashikyo landa bilo si ndiyo maana autopsy kala docteur bakyo pima kila kitu
tabari na bitu bakyo inda itomya
shiki.
Did our light go out or did you turn it out? Did you turn that off?
kama ne to turn what?
No.
Turn that light off?
No.
Or did it just go out?
Ah, we didn't touch that.
I'm sorry.
Yeah, it's fine.
Well, we want it on, but go ahead, I guess.
All right,
We are almost done.
I'll change it before tomorrow, huh?
We are done.
You sure?
yeah.
Yeah, we are sure before.
Cha kwanza, kuachiwa na mtoto si jambo rahisi.
Naam. Mhm.
Nimemuaga, lakini nimemuaga katika njia ya majonzi ambayo sijui jinsi ya kueleza. Nilikaribia kubishana na wasimamizi wale ambao ni wasimamizi wa ile nyumba ya mazishi, kwa sababu wameniambia kwamba wamefanya autopsy. Ndio hata serikali imeniambia vile, lakini nikajiuliza nini sana, kwa nini iwe okay, autopsy ilifanyika. Njia ambayo autopsy ilifanyika siruhusu kwamba uionyeshe, lakini huenda kwa kuambia watu kwamba mimi sikuridhika.
Mhm.
Lakini kwa vyovyote vile walitoa maelezo na wametuonyesha kwamba mtoto amekufa kwa natural cause. Ndio kitu wamesema natural cause, ikimaanisha kwamba alikosa uwezo wa kupumua. Ndio taratibu wameonyesha, uwezo wa kupumua umemkosa, lakini haikuwa kwa niaba ya magonjwa ya corona. Nimejibu swali lako au?
Unahisi jinsi unavyosema kwamba hukuridhishwa, unahisi ni kama vile mtoto pia hakutendewa haki kulingana na mambo ya uchunguzi ambayo yanaendelea?
Haki ametendewa kulingana na mila na taratibu zao Marekani, lakini ambavyo ni vitu vigeni kwetu.
Mhm.
Yeah. Kwa kweli ni vitu vigeni, si kwamba lazima niongee, Lakini yule ambaye atanitafuta kwa inbox kwenda tutamsaidia zaidi.
Okay. Hili nimekuwa nikimuuliza kila mtu na tumekuwa tukiliongea tena na tena. Tunaenda kwenye swala la watu 10. Wewe pia ni mmoja wao ambao umechaguliwa kuwa kati ya wale watu 10?
Utaratibu wa mazishi mimi ndo naupanga, mimi ndo nitauongoza. Ni kweli kwamba tutaenda watu 10 kama vile ulivyokuwa utaratibu wa watu 10 kwenda kwenye mazishi, kwenda kwenye kuangalia mwili, kama ulivyo utaratibu wa watu 10 kwenye mapishi, nadhani umewaona, kama ulivyo utaratibu wa watu 10 hapa kwenye msiba. Kwa hiyo sijawakataza ndugu zangu wa Bondo kwenda kwenye misiba, lakini wahakikishe kwamba tunaelewa na tunafuata mila na desturi, lakini pia tunafuata taratibu na kanuni za nchi. Kwa hiyo watu 10 si vibaya sana. Na kwenye mazishi tutaelekea watu 10 ndio wanaingia kwenye upango au ua wa mazishi, alafu wengine wote ambao watatusindikiza lazima tutii amri ya serikali, kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa Yehova. Kwa hiyo mamlaka yote imetoka kwake, na mamlaka imesema tusizidi watu 10 kwenye vikundi. Tutakaa vikundi vya watu si zaidi ya 10 kwenye ua wa nje wa ile sehemu ya mazishi. Na baada ya hapo, kama hivi tunavyokaa hapa, na tukirudi tunawakaribisha watu wote kwenye saa 11 jioni majira ya Idaho, kwamba baada ya mazishi waje tukawape historia muhimu na kuwaaga au kuhakikisha tumeaga au kusambaza msiba kulingana na hali ambayo tumo ndani leo. Asante.
Mimi nafikiri kwamba tumeshaongea mengi sana kutokana na mahojiano mawili matatu ambayo tulikuwa tunafanya kipindi cha nyuma.
Yep.
Kwa hiyo tusiendelee kuwachosha watu sana na vitu vingi, lakini kama kuna lolote lile ambalo ungependa kushare na umati, karibu sana mzee wangu kwa ajili ya kushare lolote lile ambalo ungependa kushare, aidha shukrani kutokana na support ambao watu wanaendelea kusupport, lolote lile.
Shukrani sana kwanza kwa media Red Pro Record ambayo imejitahidi kadiri wawezavyo kuhakikisha kwamba wanawapa watu habari zilizo sahihi. Cha kwanza, nataka kusahihisha na kusafisha kabisa uongo ambao ulitolewa kwa lugha yangu ya Kibembe na mtu ambaye alitoa habari zisizo za ukweli kwamba tumepata vifo viwili Marekani vya watu ambao wamekufa na corona. Ni matokeo mazuri kwa sababu sikumjua ule ndugu yangu, lakini Yehova msamehe na asirudilie tena kushare habari yoyote ambayo hana nayo uhakika. Hicho moja. Cha pili ni kwamba naomba ndugu zangu Wabembe, Wabondo, popote tulipo, tusiache mila na desturi zetu ambazo ni nzuri na zenye kusaidia, ambazo ni mfano mzuri wa kuigwa ulimwenguni. La tatu ni kwamba tunawakaribisha wote, na kwa vile tumewakaribisha tunasema tena taratibu ni zile zile. Ukiingia hakikisha umetumia mkono wako kwa hand sanitizer, na pia hakikisha umefanya nini, umekaa, usichangamane katika vikundi zaidi ya watu 10. Ikiwa wewe ndio wa 10, hakikisha naye kuja baadaye asiingie, na akiingia wa 10 jiondoe wewe, sababu huo ndio umoja wa utaratibu wa kujikinga sisi kama sisi.
Okay.
Huo ndio ujumbe nilionao, na shukrani sana kwa jitihada ambazo zimetolewa na pia ushirikiano ambao nimepata kwa jamii. Jamii imenifanyia vya kutosha, wamekuja na nasema asante.
Asante sana.
Mazishi ni kesho kuanzia saa 6 kwenda saa 8. Ni muda ambao watu watakwenda kutazama mwili. Yeyote ambaye yuko na nia ya kwenda kumuaga huyu kijana yuko na haki ya kwenda pale kuanzia saa 6 na hadi saa 8. Saa 8 kamili watamuweka kwenye gari na tutaelekea kwenye eneo ya mazishi. Tukifika kwenye eneo ya mazishi wataelekea tu, wataingia mle ndani watu 10, na wale watu 10 ndio ambao wataenda kushiriki mazishi.
Okay.
Tunajua kwamba Marekani hatuweki sisi udongo, lakini udongo unawekwa na mashine. Kwa hiyo Yehova muweke mahali pema kule ambako ameenda mwanangu. Asante.